Karibuni tena kwenye chaneli yetu. Leo tunaenda kuangalia mtindo mwingine wa meja. Meja ina mitindo mingi sana, na kama ambavyo mnajua meja ni mchezo salama. Yani wewe ukianza hapa inakuwa ni mchezo ambao ni mchezo salama, ni kazi kufungwa labda ufanye makosa, lakini michezo mingine inakuwa inahitaji uwe na ujuzi ili uwe unajua unachokicheza ili uweze kushinda. Kwa hiyo moja kwa moja tuanze kwenye meja. Meja nyingi sana tumeziangalia, lakini meja hii hapa hatujaiangalia. Kwenye nenda unapiga na kula hapa, unashika hapa, anashika hapa, unamwekea hapa. Sasa hapa tumeangalia kuweka hapa, tumeangalia hii hapa samba. Kuna samba ya kuweka hapa, sijaiposti ila ipo, nitaiposti. Kwa hiyo tuangalie leo mtu akiweka hapa, ambapo hapa mtu akiweka huwa anaziba. Sasa akiziba hapa, unaweka hapa. Hapa pana michezo mingi, kuna anayekuja huku, kuna anayepiga hapa anakula hivi, kuna anayepiga hapa ukila anakula kwenda huku. Hizo zote tutaziangalia, lakini kwa saizi tuanze na huyu ambaye anapiga hapa anakula hapa. Sasa huyu anayecheza hivi, kete nzuri na ambayo ni kopi imekaguliwa ni hii hapa. Hii ambayo huyu anakuja hapa. Japo hapa na michezo mingi pia, kuna wengine huwa wanajiweka hivi, kuna wengine wanaweka hivi, ni mitindo tu tofauti tofauti. Ila sasa leo mimi nitaonyesha huu ambao huyu akishika hapa unatakiwa ucheze hivi. Japokuwa ukishika hapo kuna wengine likiwa hivi huwa wanaziba. Sasa wao huwa wanaziba, huwa inakuja kuwa draft lina, yaani kwa upande wako inakuja kuwa draft bovu. Kwa sababu gani? Huyu anashika hapa, unaona inakuwa bovu. Ila kuna matula wengine wanakuja hapa, umeona, ukiweka hapa inakuwa tayari imeisha. Umeona? Mwingine hata kama ameona hapo anakuja hapa, akija hapa bado inakuwa imeisha, kwa sababu si utapaki hapa, akila unafyatuka hivi, akila unakula tatu, kwa inakuwa goli. Sasa hapa nzuri yake wewe unaweka hapa, anakula unakula, umeona? Au anatoka na hii, wanaogopa hapa kukata hapa, kwa sababu hapa utapiga na wewe hivi kwako linakuwa lipo vizuri, linashambulia. Kwa hiyo hapa wao wanatoka na hii, wewe unashika tu, umeona? Ukishika hii wao wanatoka hapa, wewe unamwekea hapa, ukimwekea hapa yeye anashika hapa. Sasa akishika hapa, kuna mchezo ambao hii unaiweka hapa, unamzuia asile. Lengo la kumzuia asile maana yake unakuwa wewe unatega mitego hapo hapo, kwa akicheza hivi goli, akicheza hivi pia goli, umeona? Akicheza vyovyote, akicheza hivi pia utamfunga kwa wingi, wa kete. Kwa hiyo sasa wao hapa Wao wana wengine wanakuja hivi, tuangalie kwanza magoli yake. Wengine wanakuja hivi, akija hivi unampiga hapa, anakula, unafyatuka hapa, anakula, naenda hivi, inakuwa goli. Umeona, kwa sababu unapata kingi kule. Haya, hapa wengine huwa wana hata akifanya hivi vile vile tu, utakula hapa, utakula kwenda hivi, akila unakula ile kule inaenda kingi, kwa inakuwa bado goli. Maana akicheza hivi unaweza ukacheza hivi, akala hapo unamshika hivi, inakuwa goli bado. Unaona? Kwa hiyo sasa kuna wengine hapa huwa wanaweka hii, akiweka hii, wewe hapa unapaki, alafu unampiga hapa, unakula kwenda hivi, yeye anakula hivi, akila hivi inakuwa nyepesi hiyo, kwa sababu sasa utakula tu. Hata akiweka hivi utakula, akichezaje sijui hapa, wewe kesho unaingia kingi. Kwa hiyo ni mbovu kwa staili hiyo. Kwa hiyo lazima ale kwenda hivi, na wewe hapo unakula kwenda hivi, unaangalia, je, ataweka hii hapa au ataweka hii hapa. Yote michezo tunaangalia sasa. Mfano akaweka hapo, unakula tu. Akija hapa unacheza tu hata hapa. Akija hapa unaweka hapa, umeona. Akija hapa wewe unaweka tu, akija hapa unashika hapa. Ile step ya kuvumilia hiyo force hana, umeona. Sawa, akisema acheze hivi unakula, akisema aende hivi basi force tena haipo, umeona. Kwa hiyo hapa anacheza hivi, akicheza hivi unampiga hapa, unakaa hapa, kama una haraka haraka ya kwenda kingi. Kwa staili hiyo inakuwa limeisha. Pia kuna tuangalie makula hivi, wengine ameshika hii umekula, akiweka hii unaweka hapa tu, akija hapa unaenda, akija unaenda, akija hapa unampiga, unamshika hapa, anakurusha, anaenda. Hili ni goli, hili goli, lakini huwa hatakiwi kufika kingi, hatakiwi kufika kingi. Ni goli hata hilo linaonekana, ila hii hiyo ni unakuwa kama umecheza uzembe, kwa sababu mtu hakutakiwa kufika kingi. Kwa hiyo unaweza ukamshikia kwanza hapa, umeona, ambapo yeye anaweza akaja huku au akaja hapa. Akija hapo unamwekea hapa, umeona. Akija huku unachukua hii, atakataa, naenda hivi, hii goli. Kwa hivyo vyovyote vile linakuwa ni goli. Wote utakaocheza inakuwa goli. Kwa hiyo sasa sare hapa ilipo katika huu mchezo, sare ipo hapa, badili ya kusema kuweka huku moja kwa moja, anakurusha hapa, anashika hapa. Sasa na wewe ili utoe sare unabidi umrushe hizi mbili, umeona.
Nakula, nakula, unakula. Akisema aje hivi unampiga kiboko hapo, unakaa hapa. Akitoka hapa unaweka hapa. Umeona? Kwa hiyo akishika hapa, unashika tu hapa hapa. Inakuwa sare. Kwa sababu kesho utapita hivi utaenda kukata kule juu. Haya, kuna hapa umekula, umekula, umekula. Mwingine anaweka hapa. Wewe unaweka hapa hapa. Umeona? Mwingine anaweka hapa. Na mwingine anaweka hapa. Hiyo inakuwa rahisi. Yaani kuna makosa mengine humu akifanya unamfunga katika hili bao. Yaani lina sare special. Ambapo hata hapo ukikosea unatafutwa hata hapa. Ukisema sijui urushe huku, uanze kushika huku, unatafutwa wewe. Linabadilika tena. Umeona? Wewe ndio unakuwa upo hatihati kwenye kufungwa. Umeona? Kwa sababu hapo ukisema hii hapo anakuwa na michezo. Hapa anaweza akapiga hata kiboko. Kwa hiyo ndio unakuwa hatihati. Unakuwa unatafutwa wewe tena. Kwa hiyo sare unakuwa unaitoa. Kwa hiyo ina special sare. Tuangalie mchezo mwingine. Mchezo mwingine hapa ni mchezo mwingine hapa umeweka hivi anakuwekea hapa. Sasa akikuwekea hapa, wewe unapiga hapa. Na wao huwa wanapiga hapa. Umeona? Wakipiga hapo hapo, wewe chukua hii weka. Huwa anaweka hapa, unaweka hii hapa. Sasa kuna anayeziba hivi na kuna anayeziba hivi. Huyu anayeziba hivi unamuweka. Yaani kwa anayeziba hivi unamwekea hapa, anatoka hapa. Akitoka hapa unampiga hii force. Anakula, unaweka hapa, anakula, unakula, wenda hivi. Inakuwa goli hiyo. Haya. Mwingine anaweka hivi. Akiweka hivi, wewe unaweka hapa. Akija hivi unaweka hapa, kuna tumbo. Manake akicheza hivi kesho unapiga hapa. Lakini pia ukiweka hapa, mwingine anashika hapa. Hapo unamwekea hapa. Wewe ukiona ameanza kushika huku sijui au huku, wewe anza kutoka na hii. Akitoka wewe toka na hii. Akija hapo wewe toka na hii. Hakikisha hii imefika hapa nilipoiweka mimi, ili akija hapa inakuwa ni goli la haraka. Wewe kesho utamalizia hapa, yeye atamalizia hapa, unamalizia hapa, anamalizia hapa, unamalizia hapa. Kwa nini unatoka na hiyo ya kwanza? Kwa sababu kwa mfano amekuja hapa ukacheza hivi, amekuja hapa ukacheza hivi, amekuja hapo ukacheza hivi, anapata step hii, unaweka hivi, anatoka hapa. Umeona? Wewe hapo inabidi ujiache, unakula, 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 inakuwa na goli japokuwa ila haina ulazima, kwa sababu madraft yana mambo mengi. Mtu anaweza akakutolea sare ukabaki unashangaa, kwa hiyo sare imetoka wapi? Kwa hiyo draft kama hili likifika hapa, akitoka mguu wewe toka huku, hata akitoka huku wewe toka tu hapa, akija hapa wewe weka hapa, akija hapa ndo toka huku, akija hapa wewe toka huku weka hapa, akija hapa toka huku weka hapa, linakuwa limeisha moja kwa moja. Mchezo mwingine hapa weka, tuangalie ambao umeshika, anakuwekea hivi, umecheza hivi. Kuna mwingine anakuwekea hivi kama anakulenga, kama anataka kupiga. Sasa hapa hamna kitu, unamrusha tu vile vile, unaweka hivi, unakaa hapa, kila unakula mbili. Umeona? Cheza hivi, unacheza hapa. Kwa staili hiyo bao linakuwa lina kwisha. Kama mtahitaji mwendelezo kwenye miguu mingine na michezo mingine, Mtasema kwenye comment section ili video isiwe ndefu. Naona tuishie hizi hizi dakika 15. Asanteni, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Draft Kipaji. Tutaonana tena wakati mwingine.